Nimepata taarifa kutoka kwa moja ya chanzo ambacho nakiamini sana, Luambano, kutoka kule nchini Morocco. Chanzo kinasema kwamba miongoni mwa nyota ambao klabu ya Raja Casablanca inafuatilia mienendo yao ni pamoja na Faisal Salum wa klabu ya Yanga. Na hii inaweza ikawa mara ya pili ya Faisal anapata ofa kubwa ya kwenda nje. Nakumbuka kuna tetesi kwamba aliwahi kupata ofa ya kwenda Ulaya, lakini hivyo hivyo akaongeza kandarasi kunako klabu ya Yanga. Kwa hiyo bwana Faisal Salum anahitajika kule Morocco, Raja Casablanca.
Sasa hivi
Wanahitaji kumchunguza. Nini? Una wasiwasi? Mbona kama una wasiwasi na Faisal?
mimi wasiwasi wangu ni kwamba vilabu vyetu vya hapa nyumbani, mchezaji akitakiwa na klabu nyingine, viongozi wanatumia nguvu kubwa kupambana na kukanusha. Yani kuuza mchezaji ni sumu. Yani viongozi wetu kuona mchezaji wao wakati badala ya kuona mtoe taarifa njema, da tunaona bwana mchezaji wetu fulani na fulani wanatakiwa, tunajaribu kuangalia wapi tutafanya biashara nzuri tuweze kumuuza. Viongozi wanapambana kukanusha yani wanaona kama ni kosa kubwa kuuza mchezaji.
Kama la Mayele.
Tupo tofauti kabisa sisi na dunia nyingine.
Kama la Mayele. Au ya Mayele.
Uliona ile watu Kaiza anakwambia hivi na hivi, watu wanatoka haiwezekani, haipo hiyo. Sasa bana, unaweza ukazungumza ile very smart. Bana, hawa kama wanamtaka, sisi hatujapata ofa. Tukipata ofa tutakuja tutazungumza. Lakini haiwezekani, hauzwi, haondoki. Sasa afu kiongozi unaongea. Sasa hivyo wewe kweli tunafikiri siku tunazungumza hapa habari ya biashara kwenye mpira. Wewe unazungumza biashara gani ya kwenye mpira? Kwa sababu timu haiwezi kuuza matikiti.
Coutinho nilitamani kujua ni sahihi Faisal kwenda Uarabuni Raja?
Raja Casablanca, ukaliona paita Uarabuni, si Afrika.
Sawa, ni kwa nature ya soka lao na la kwetu ni. Tumekuwa tukiwatemu hivyo kwa maana ya ukubwa wa soka lao, daraja la soka lao.
Ni inategemea na vision ya kwake pamoja na deals ambazo zipo kwenye streamline. Unajua? Siwezi kusema kama hana ofa nyingine, yeah, most definitely ni sehemu sahihi kwake. Kwa sababu kwanza anaenda kwenye soka lenye ushindani zaidi kuliko Tanzania. Kwa maana ya vilabu ambavyo vipo kwenye ni Morocco hiyo. Na kwa maana ya vilabu ambavyo vipo, unaongelea Wydad, Raja na vilabu vingine vingi ambavyo vipo kwenye streamline ya ushindani kwenye ligi husika. Kwa maana yake anaenda kuimarika kama mchezaji, sio? Kingine unakuwa na uhakika kwamba anaenda kupata malisho bora zaidi kwa maana ya fedha binafsi, kwa maana ya malipo, eh? Na kingine ni kwamba anaenda kucheza mashindano mengi zaidi. Kwa hiyo kwake na kwa maslahi ya timu ya taifa na pia kwa maslahi ya Yanga yenyewe wanaomuuza ni jambo sahihi. However, kama meneja wake ana options ambazo ni bora zaidi, tuseme kama anatakiwa labda tuseme kama ligi ya Ufaransa na Turkey, ligi kama unaongelea Belgium, hakuna haja ya kwenda huko. Unaenda sehemu ambayo unaenda kupata fursa ya kuonekana zaidi, kwa sababu ilimhitaji Mbwana Samatta timu yake kufuzu Europa moja tu kuweza kuiteka dunia, si ndio Alex? Europa moja tu amefunga magoli mengi, amekuwa talk of the town. Leo hii Samatta hata kama anashuka kiwango, movement yake haiendi mbali, ndio unasikia vilabu kama Fenerbahce ndio vilabu ambavyo level ambayo vinakuwa vinamhitaji kwa sababu tayari ameshacheza katika level fulani, alifika level fulani. Kwa hiyo hata akishuka kidogo ashuki katika kiwango kikubwa.
Bado itakuwa level kubwa.
Aji kabisa hadi kukia Kankunde, yani akishuka anashuka kidogo sehemu fulani.
Yeah.
Na stari CV na unaweza toka shuka na ukashangaa timu kubwa bado inaendelea kukuhitaji nyingine. Lakini
Kwa sababu Fenerbahce sio timu ndogo, yani ni timu ndogo,
Fenerbahce ni kwa level yao kule Europe
Simotoka alitoka Fenerbahce
ni timu kubwa sana.
ni timu kubwa.
na bado alienda Royal Antwerp, naye pia sio timu ndogo.
Yeah, lakini pengine ni ndogo ukilinganisha na profile labda aliyokuwepo ambayo ni PL.
Aston Villa.
Lakini wakati mwingine ni mwenyewe mchezaji naye anawaza hiyo. Mwingine anaweza kaa kashalizika, aona hizi milioni 60 hizi 70 za usajili, 100 za bongo, maisha yangu anaenda.
Wakati.